Has lost almost 18 billion shillings kwa maneno ya Hustler Fund. Sasa sisi tunasema kwamba sisi ndio tulileta hii shida na lazima tuitatue. Vile vile wakati tulikuwa tunaunda manifesto ya Kenya Kwanza, tuliweka pale kwamba tuhakikishe ile mfumo ya university funding iwe mfumo ambayo inafanya kazi. Githinji ameenda amebadilisha the university funding model. Sasa hivi watu maskini, vijana maskini hawawezi pata uwezo wa kusoma. And therefore hii maneno ya kusema one term, it is serious. Sababu mkiregesha huyu Githinji tena, hii mambo ya university funding hamtasoma. Na yeye amependa kuzungukwa na watu ambao hawajasoma. Si mnajua watu ambao hawajasoma? Mnajua, imagine the PA to the president, standard 2 dropout. Advisor wa president anaitwa nani huyo? Su? Sijui nani anaitwa Su nani huyo? Huyo jamaa yeye si hata dropout, yeye alichungulia tu kwa shule akatoka. Huyo sio dropout. Unajua dropout ni afadhali anaanza shule alafu ana drop. Huyo Oscar Sudi alichungulia hivi akaona mambo ni ngumu akarudi nyumbani. So the country is being run by people who do not prioritize education. And that is why unaona sasa hivi lecturers wako strike. Lakini jamaa haongelei mambo ya lecturers. Yeye athamani 6 weeks hawa jamaa wamekaa nje, lakini anapata 50 billion, 50 million anapatia kanisa. Mumeona juzi ameenda kule, amesema ameenda kule Kakamega, akasema kwamba anapatiana maendeleo, ana promise maendeleo ya 20.1 billion. 20.1 billion ambayo ni presidential pronouncement, street pedestrian anasimama juu ya gari anasema hiyo hospitali nitaipatia 800 million. Ni pesa ambayo haiko budgeted. So sisi tunauliza huyu rais wa Jamhuri ya Kenya, kama unaweza simama juu ya gari upromise 20.1 billion, sasa je, si upatie hawa lecturers their 7.9 billion warudi madarasa watoto wasome jameni. Lecturers wakikuuliza pesa iko wapi, wewe unasema kwamba it's not budgeted. Lakini pale kwa barabara unaenda kudanganya watu, nitatenga, nitatenga, nitatenga. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, and I want you to listen to me. When we say it is one term, hii kitu mkifanya mzaa nayo, vile tunafanya mzaa nayo, itatuumiza. Nataka kuwakumbusha nyinyi vijana, wakati Kibaki alikuwa rais, hata Moi, hata Uhuru, vijana walikuwa wanafanya maandamano, tulikuwa tunafanya picketing, lakini watu hawakuwa wanauliwa. Huyu jamaa amefika mahali ati ukiandika kitu kwa mtandao anakutafuta usiku, anakunyonga, anakutupa kwa mtoni. Nataka tuwakumbushe kwamba tulipoteza marafiki zetu wakina Rex Masai. Yule kijana alipigwa risasi akiuza mask. Yule msichana Bridget, msichana wa darasa la 6, alipigwa risasi akiona cartoon katika nyumba. Tafadhalini msije musahau. Nimeona vijana sasa hivi wananunuliwa na pesa, wameanza kusema mbwekse mbwekse mbwekse. Tafadhali mkumbuke kwamba tulipoteza. Mtakula pesa, mtakula pesa, lakini msimamo ni pesa ikule, lakini msimamo ni tafadhali. Kama huyu jamaa aliua watoto wetu, kama huyu jamaa anafanya hivi, na hii ni term yake ya kwanza, mkimpatia term ya pili atatumaliza sisi wote jamani. Mimi nawaomba mjitokeze.
Muliona, and I want to challenge the president. Our president is a con man, and I want to say that, and I want to justify this statement. William Ruto is a con man. Yeye anatumia akili yake ya wash wash kuona sisi wote sisi ni wapumbavu. Huyu jamaa, ile compensation, nataka kuwaibia siri leo. Mulisikia alikuja akaomba msamaha akasema anataka kucompensate zile familia. Nataka usikie kidogo, zile familia ambazo zilipoteza watoto during maandamano. Jamaa akaunda komiti ambaye anajua it is unlawful. Akasponsor mtu aende kotini apinge hiyo komiti, ndio mambo ikuwe stalemate, ndio yeye asicompensate hizo familia. So William Ruto, wewe tulijua hukuwa na nia yoyote ya kucompensate hizo families. We are challenging you. We know the people who lost their loved ones during demonstrations. We do not need any committee to compensate them. Vile unapatia makanisa 50 million, tumia hiyo akili yako yenye unapatia makanisa 50 million, patia wazazi wao watoto pesa bila committee. Ama kwani juzi akipeana 50 million kwa kanisa alikuwa amegazette committee gani? So ni ukora. William Ruto, you are a conman. Wewe ni mtu wa wash wash, unadanganya Wakenya. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Na mimi tumeambia William Ruto, wewe ni mtu wa kujifanya. Mliona akipatia Harambee Stars atukifunga bao mkishinda 1 million, 10 million, si ndio? Sisi tunasema hivi, William Ruto, kama kufunga bao ni 1 million, nataka utuambie bei ya kupiga mtu risasi ni pesa ngapi? Ndio. Tukishaelewana kwamba wewe kwa akili yako hiyo unaona kwamba ni milioni 10 kwa kila familia, sisi Wakenya wote tutapeana namba yako. Kila Mkenya akuchangie shilingi moja moja ifike 10 million. Pia wewe mtoto wako upige yeye risasi uone kama hiyo 10 million inatosha. You cannot, hawezi tuua alafu unatuambia ati tutalipa na pesa ngapi hiyo kifo. Hiyo ni madharau. So mimi nawakumbusheni jameni, nawakumbusheni jameni, the first liberation ya nchi yetu ilipiganwa na Mau Mau. The second liberation ilipiganwa na kina Shikuku, wakina James Orengo wakati wa multi-party democracy. The third liberation, mzee wetu Kibaki, hayati Raila Amolo Odinga, walipigana wakatupatia katiba, the new constitution ambayo tunafanya. Ningependa kuwakumbusheni, the fourth liberators ni nyinyi vijana Gen Z wa taifa letu. Na huyu jamaa anajua kwamba nyinyi ndio mnaenda kuliberate, na we have the digital space. That is why huyu jamaa alingoja wakati Raila Amolo Odinga amekufa, wakati kuna confusion. Asubuhi yeye ameshapokea habari ya kifo ya rafiki yake, lakini yeye anaita kusign bills, cybercrime bills. Ana sign bills za kuhakikisha kwamba atafanya vile yule mtu wa Tanzania amefanya vijana wa Tanzania. We want to warn you, President William Ruto, sisi tutajipanga. Hata uzime mtandao, sisi tutajipanga. Na si mnajua kuna kitu inaitwa VPN. Si mnajua VPN? Wewe zima yako, sisi tunawasha VPN. Tutajipanga. We shall have our own virtual private network. Na sisi hatutangoja ati uzime mtandao ndio uibe kura.
Sisi tutangoja kwa polling station na tunaingia TikTok live wakati wa kuhesabu kura. Tukipata returning officer yoyote ama presiding officer yoyote ambaye anaongezea Githinji kura, tunamalizana na yeye hapo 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 kwa polling station. Vijana, mko tayari? Mko tayari kulinda nchi yetu? Na hii ndio chama, acha niwaambie, Githinji, kama kuna mtu anaogopa, huyo Githinji anaogopa. Akisikia tu mambo ya huyu Riggy G anaanza kutetemeka. Huyu ndio anaweza tetemesha William Ruto peke yake. Huyu mwanaume peke yake. Huyu Riggy G ndio mtu ambaye tulikuwa tunakaa na yeye kwa cabinet. Huyu Githinji akiongeza ushuru anaambia rais, I want you to record my minority view. Mimi nimepinga, nataka muandike chini kwamba mimi kama Rigathi Gachagua usiongeze ushuru fulani. Wakati anatuma Rigathi Gachagua aende atangaze na azindue barabara za uongo, Rigathi anamwambia, Your Excellency, nionyeshe kwa budget hii barabara iko wapi? So the guy apendi mtu wa ukweli. Hapo ndio ilibidi akuje angatue Riggy G. Lakini tukamwambia ulitusaidia sana, kwa sababu yeye anazama. Kama tungekuwa na yeye bado tungekuwa tunazama. Mimi nawaomba, sisi kama chama cha DCP tumekubaliana kwa kauli moja that in 2027 our presidential candidate is Rigathi Gachagua. Na si hata nyinyi wenyewe mnajionea, Riggy G akienda Amerika mambo inatulia. Hata huyo Githinji anaanza kunona matako, ananona kichwa, ananona mashavu, si ndio? Riggy G akirudi jamaa anaanza kukonda. Sasa sisi tunataka msimame nyuma ya Rigathi Gachagua. Nataka vijana wote msimame. Nikisema Rigathi mnasema Gachagua. Nikisema Gachagua mnasema Riggy G. Simameni tafadhali kwa heshima ya party leader wetu. Rigathi Gachagua, Rigathi tosha toshi. Wapi wangapi wanasema anatosha kusimama rais? Nataka kuwauliza swali moja kama mmesimama. Nyinyi nataka kuona kama nyinyi watu wa sharp. Nataka niwaulize nyinyi vile mmeona hii maneno. Mkienda kwa polling station, muende mupate sura ya William Ruto na ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Mtapigia nani? Swali ya mwisho. Swali ya mwisho, mkienda kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante, asante, mnaweza kaa chini. Niko hapa na viongozi ningependa kuwajulisha kabla party leader wetu aongee. Tuko hapa na viongozi wetu. Nataka Mheshimiwa Nyokabi kuja hapa mbele tu wave. Mheshimiwa Edgar, just come here. Just our aspirants, young aspirants, young aspirants. Yeah, Mheshimiwa Susan. Ningependa tu waseme majina alafu wabunge wetu wataongelesha alafu tusikie party leader wetu anasema nini. 1 minute each.
Gen Z oye! Gen Z viva! Mko? Mazee nawaona. Na si nyinyi ni mamali. Haya, asante sana. Nimepewa 1 minute. Kuna kitu hapa nataka niseme ya Githinji. Githinji, nataka kukuuliza. Githinji kwanza ni mwizi si mwizi?
Githinji alikuwa anataka kukua dynasty sana. Ni ukweli ama uongo? Si ameimba ile kuku ya dynasty? Si ameikula? Mwisho mwisho inagurumia wapi? Kanu kidole yake ni? Kwa hivyo inafanya nini kwa tumbo yake? Kwa hivyo wote watakuwa nini? One term si one term. Waende wasiende? Asanteni sana.
Asante sana. Jina tu, jina tu tafadhali, because of time.
DCP kwa majina naitwa Moha MC Ongata Rongai, na DCP ni chama cha kabila yote. Si wanasemaga ni mlima? Mimi ni kutoka mlima. Mimi ni Moha na natoka Kajiado. Mungu awabariki.
Asante sana. Jina tu, jina tu.
Harambee! Harambee! Mimi najulikana kama wakili Nick Karanja. Mnamjua Ngogoyo? Mnajua Ngogoyo? Sisi ni jeshi ya Ngogoyo, mahali inaitwa kule Kajiado. Si ni sawa? Tuko pamoja?
Asante.
Mimi nasimama mahali inaitwa Ololua Ward na asanteni.
Jina, jina na penye unatoka. Jina penye unatoka.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Justus Munene, nasimama huko Gichugu constituency, Kirinyaga. Mungu awabariki.
Asante.
Youth for youth. Youth for youth. Youth for youth. Kwa majina naitwa Maina wa Chipo kutoka Githurai Ruiru constituency, na mimi nasema hivi, Kasongo ajue, hata afunge social media, hata afunge nini, tamu ni ngapi?
Mmekuwa wengi. Not possible.
Tamu ni ngapi? Na tunasema hivi, kinara ni mmoja, si ndio? Tamu ni Jamo, si ndio? Na Mrenga ni DC.
Haya, tutaalau only watatu, wengine wote watakaa chini. Tafadhali. Tafadhali everybody else aende akae chini. Tutaalau MP boss. Tutaalau MP aspirants 1 2 3. Alafu wengine wote mkae chini tafadhali. Tafadhali tukue na heshima tu. Tutawaita. Just go sit down. Sawa, just go sit down, I'll call you. Please, please, let's just go sit down. Tafadhali. Tafadhali. Haya.
Harambee! Harambee! Majina ni Wangechi Waroe, nasimama mbunge kule Mwea, na mimi ndiye nitachaguliwa 2027. Asanteni.
Asante.
Harambee, mko aje Gen Z? Mko poa? Mimi naitwa Sheikh Sheikh, nasimama pale 44.
Thank you.
Harambee! Harambee! Naitwa Jerry Mbogo, nasimama pale Gichugu constituency.
Harambee! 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 Mimi naitwa Stano ama Stano Kimure. Mimi ndio Director of Political Affairs, Strategy and Mobilization. Na ningesema tu kitu moja, uangalie mguu yako na ya neiba yako, kwa maana yule shetani ambaye anataka miguu yenyu, ukitaka kumuona, angalia barabara za kwako zile zimeharibika, ujue hiyo ndiyo sura ya Kasongo Githinji, takataka ya mtu.
Asante kabisa.
Vijana oye! Vijana power! Kwa majina naitwa Edgar Busiega, mimi natoka kule Malava na mimi ni wakili. Mimi ndo nataka nishike Rigathi Gachagua kesi zote, wala wanashikwa kwa chama, mimi ndo nataka nikuwe nyuma hizo kesi. Asanteni sana.
Yeye ndo alikuwa candidate wetu wa kule Malava.
Ni aje, ni aje, ni aje? Haya, kwa majina ni Clarence Kagora ama CK7. Mimi ndio kule Kikuyu constituency. Si mnakumbuka? Si tunapeleka mwenyako huko nyumbani? Si ndio? Ndio ajue kazi yetu si online, si ndio? Kwa hivyo ukisikia CK7 unasema the Kikuyu MP CK7. Kabisa kabisa, shukrani.
Thank you.
Harambee. Kwa majina ni Roba Basare, kwetu ni kule Nyeri Town. Tunasema one term. Huku mnasemaje? One term.
Zetu zetu, zetu zetu, woza woza. Mimi naitwa Dr. Anthony Gitonga ama ukipenda Antogito. Nawazungumzia ndio Othaya Member of Parliament 2027. Si lazima tujitume, vijana tujitume. Antogito siku zote. Asante.
Haya, tuko na kiongozi wetu kutoka kule Kalenjin, kutoka Kericho. Anajua kuinject.
Bas, amjamboni. Mimi naitwa Lawi Arap Korir.
Na mambo ni one term. Mkiruhusu mtu arudi mara ya pili mtajua mjui. Kama kuna uzuri ameonyesha ni ile term ya kwanza, lakini mkiruhusu arudi mara ya pili ataonyesha sasa ubaya yake. Mimi najua yeye. Mimi naitwa Lawi Arap Korir na mimi natoka huko Kericho. Asanteni.
Wapi makofi ya Korir? Ala Korir.
Harambee! Harambee! DCP. Aya, asante. Naitwa Modhoni Nyaga, mi natoka pale Runyenjes, na juzi juzi tulikuwa pale na kiongozi Riggy G, na tunajua wale walituchapa na mawe, na sisi tunawaambia mambo yenyu 2027 ni nyumbani, na sisi tumeshikilia Gitonga Mukunji, Governor Embu County 2027.
Asante.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ninaitwa sawa sawa sawa. Mimi kwa majina ninaitwa David Wanyoike Waroe ama Wanyoike wa DCP. Mimi ndio Kariobangi 1 na ninataka nikuwe firstborn wa DCP hapa Nairobi. Muko tayari? Harambee! Vijana mchukue kura. Asanteni.
Asante. Ningependa kumuintroduce tafadhali, time, time. Hapana, kidogo, time, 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 time. Go, go, go. Ningependa kusema, nataka mnisikize vijana wa Nairobi. Nataka mnisikize. Order, order. Order. Huyu Wanyoike anasimama katika ile by election ya Kariobangi North. South, eh? North, Kariobangi North. Tungependa tafadhali vijana wote ambao wako hapa Nairobi, hata kama hutoki Kariobangi North, nataka mkuje mtusaidie mobilization ya huyu Wanyoike apite kura.
Karibuni sana huko Kariobangi.
Kama uko na rafiki yoyote pale Kariobangi North, tafadhali umwambie kura ni kwa Wanyoike. Asante sana. So ningependa kukaribisha Secretary General wa chama cha DCP aweze endelesha kipindi ambacho kinakuja, ataita wabunge, alafu party leader wetu ataongea.
Harambee! Tuende ya DCP. DCP? DCP? Hapo sawa. Kwa majina naitwa Ezra Nobaga, I'm the Secretary General of DCP. Mimi nakuanga chini chini hapa. Chini ya maji. Na cha kwanza mimi nawashukuru sana vijana. Hii chama yetu imesikia tuko 5 months. 5 months old, lakini vijana wameshikilia sana. Vijana wameshikilia sana mpaka tumefika mahali tumefika. Unaona meeting ya leo kupata vijana kama nyinyi hivi kukuja pamoja, sini asanti. Cha pili, venye mmesikia Cleo amesema tuko na by-elections kadhaa. Na zote imagine kila mahali tuko na vijana. Kutoka Magarini MP. Na bado huko ni sisi tuko frontliners. Tunakuja hapa Pulko Ward Kajiado tuko na kijana. Narok kijana. Umeona Kariobangi hapa. Tuko na mwingine Kisa East huko Kakamega. Tuko na zingine mbili Nyamira, mbili Ekerenyo na ingine Nyamaiya. Hizo zote ni vijana wote peke yake. Ndio nashukuru sana party leader wetu. Ameweka vijana mbele kabisa. Kitu kila siku anasemanga ni vijana. Hii mkutano tumeipanga na niuliza kila siku, hii mkutano ya vijana iko lini Hezron? Mpaka tumefika leo. So I want to thank you the party leader for making it ukakuja kushikiana na vijana hapa. So I will really request venye deputy party leader amesema, vijana mtusaidie sana. Nyinyi ndio mnakuwa mobilizers wetu, wengine mtakuwa agents wetu kwa hizi ward zote na hii ya Magarini parliamentary. Mtusaidie na tunashinda. Numbers nao tuko nayo. Kitu tunataka sasa ni support. Laptop hapo sawa. Lakini tunataka mtokee. Si ndio? Nataka mtokelezee mtusupport sana kwa hizi by elections. In the next 3-4 days we are going to do the agents wenye wanaenda kusaidia. Ule mwenye ana volunteer tuteremke naye Magarini, mvolunteer. Tuko hapa. Secretariat iko open, tunataka kukusanya hizo majina. Msupport tuende wengine Kisa East Kakamega.
Kuna Nyamira. Fair iko, fair iko. Fair iko. Mimi nataka mregister na mimi hapa kwa ofisi wale tunaenda nao. Si ndio? Hapo sawa. Tuko ready? Tuko ready kwenda Malindi? Tuende Malindi? Na Kajiado? Safi. Nataka sote tuna volunteer tukuje leo, kuanzia leo mimi ofisi niko. Kuregister tuone wale tunateremka nao. Hii ya Kariobangi lazima tuichukue. Narok nilikuwa huko jana usiku, hao watu wamejitolea. Tuko mbele. Si ndio? Sawa. So ya tatu nataka kuintroduce watu wengine hapa wamesahaulika who are very special and they are very youthful. Nyakera anakuja. Nataka muone hao vijana. Kuna vijana wako kwa leadership positions in the party. Ndio hao tena wako NEC na wanatusaidia kwa secretariat. Mnaona tu. Nataka ni introduce team yangu ya National Elections Board. Unajua mnaenda kuangalia, nyinyi ndio mnaenda kuwa nominated na elected. Hii kazi mnafanya haitaenda bure na hatutawasahau vijana kazi mnafanya. So team yangu ya Elections Board iko hapa. Nataka tu kwa mkono wasimame muwasalimie. Huyu anaitwa Wanjiku. Huyu ndiye the chairperson Elections Board. Huyu anaitwa Lydia, is a member of Elections Board, and there is another one, Milka, also Elections Board. Na kuna wengine hawakufika. Hao wanataka mchukue namba zao. Isifike hiyo time wawapotelee. Juu mimi mnaweza njoo mjue Wanjiku Thiga tuwapotelee kidogo, lakini Elections Board lazima tuangalie vijana. Ndio ulikuwa unasikia party leader anasema nominations lazima tupe vijana 50%. Because nyinyi ndio the engines of the party. Kazi utapata iko. Kuna timu ingine ya National Executive Council. Nao pia party leader alinisaidia sana. Tuliweka vijana. Out of 24 tuko na kama 14 who are youth. Hata Cleosi naona ni youthful. Yeye ndiye mkubwa kiasi, mimi ndio nafuata party leader. Kuna our members of NEC, I think they were here before, wote tena wako kwa secretariat. Wanatusaidia pia kwa secretariat hapa. Hapa ni kuvolunteer, tuna volunteer, hata mkipatikana nafasi pia tunawakaribisha sana mkuje mutsupport. Cha tatu, mimi kazi yangu kubwa kwa chama inakuwa ni kuongeza membership. Hiyo ndio kazi yangu ya chama. Mimi nataka membership tuongeze. Tuliregister chama hivi wiki ya kwanza tukaruka mpaka tukaenda 1.5 in 3 days. But tukaanza kusonga na namba ndogo ndogo. Mimi nataka vijana munisaidie. Munisaidie sana kwa membership registration. Na ni kitu rahisi sana, ni hiyo ya laptop. Iko online nowadays, hakuna kuzunguka na vitabu. Sijui kama nyote ni wangapi members wa chama hapa? Wale members wa chama kwa ukweli wengi naona si members. Hata venye umekaa hivi unadayo tu star 50
And you are very popular online. You must translate that popularity.
kama hapa. Wale members, nataka kuintroduce our friendly members of parliament who are here with us. Nani starehe 001? Wacha nimuite mbunge. Sasa wacha niwaitie mbunge kutoka Gatanga.
Lakini kwa WhatsApp group walinitoa. Ni sawa. Sasa niko pande ya DCP.
Asante. Asante, asante SG. Vijana mpo? Wapi top shotter, top shotter, top shotter? Ala, hii timu nayo safi kabisa. So Your Excellency Rigathi Gachagua, viongozi wote ambao tuko nao hapa, vijana na warembo wa DCP. Mimi ndio naitwa Gitonga Mukunji. Ni kujituma. Si ni sawa sawa? Na pia pale bunge mbio, mimi ndio chairman wa Young Members of Parliament. Mimi ndio nimesimamia vijana wote bunge, akina Munyoro na wengine katika chama inaitwa KYPA. Na leo singekosa kufika hapa kwa sababu vijana wakitajwa, mimi natii amri na land hiyo place. Sawa sawa. Na mimi Your Excellency, kwanza hii chama sisi tunafaa kuiachilia ikuwe ni chama ya hawa vijana.
DCP party lazima ikuwe owned na vijana, then sisi mtatuambia vile tutafanya. Ama ni aje? Na kwa sababu nimeona chama nyingi katika dunia, kutoka South Africa kwenda Democratic Party in the US, Youth League ya chama ndio inafaa kuwa the loudest wing katika chama yoyote. Na nimesikia mmeambiwa mkuwe loyal kwa chama, lakini tumeona chama mingi sana huku Kenya zinapima loyalty ya vijana na kuwatesa na kuwaweka kwa mahangaiko. Sasa hii chama, Your Excellency, kwa sababu wewe ulionyesha ile siku June 2024, wewe ndio ulifanya speech ya kuambia vijana ya kwamba tumewasikia, tumeona uchungu yenu, tunataka kusema uendelee kusikiza hao vijana na uendelee kuwaweka karibu. Ya pili, mimi nataka kuongea maneno ya agenda ya youth katika hii nchi yetu ya Kenya. Nilikuwa nafanya analysis, kupiga analysis kutoka ile wakati nilianza kusikia maneno ya corruption, nika realize 80% ya corruption yote yenye imekuwa katika hii nchi yetu ya Kenya imekuwa corruption yenye inaguzana na vitu ambazo zinaweza saidia vijana wetu. Kutoka ile siku tulisikia maneno ya Youth Fund imepotea, kwenda maneno ya NYS, ile ilikuwa NYS 1 na NYS 2 ya Waiguru, kukuja hii maneno hapa ya Hustler Fund, ati namba moja imechukua loan over 100 million Kenya shillings, na hiyo pesa yote inaenda kwa Kithinji. Ukweli ama ni uongo? Na huyu Kithinji, kwa sababu niko na marafiki wengi wanaitwa Kithinji, nataka tukue very specific. Tunasema Githinji wa Sugoi. Githinji wa wapi? Githinji wa wapi? Sababu tuko na marafiki wengi sana wanaitwa Kithinji. Si ni sawa sawa? Mimi nimeona every agenda set ya the young people wa hii nchi yetu ya Kenya na hii serikali. Kwanza campaign ile ilifanywa ilikuwa kampeni ya Hustler. Saa hizi wewe president, wale watu unafurahia sana ukiwasalimia ni dynasties, wale uliita dynasties. Ulisalimia Gideon Moi ukaoga hata na maji ya chumvi kwa sababu umefurahia sana. Hawa vijana ile kitu unapanga ni kuwapea 1,000 ama 2,000 ati in the name of empowerment. Shetani yashindwe sana. Kwa sababu huwezi tuambia empowerment ya 2000 unaenda kwa kanisa ya watu 1,000 unawapea 50 million. Wewe unatumia pesa yetu vibaya, na lazima uende. Hata wewe ukijisikiza, hata wewe utasema wewe ni one term. Si ni ukweli vijana? Kwa sababu kitu ya kwanza ni hata yeye mwenyewe ajisikizagi. Yeye mwenyewe ajisikizagi. Yeye angekaa kwa TV asikie vile alisema, anaweza kusema haki ya nani mimi ni one term. Haki ya nini mimi ni one term. Nimesikia siku ingine akisema ati amesema IDs zote ni free katika hii nchi yetu ya Kenya. Uongo si uongo? Ni muongo si muongo? Wakati katika Kenya Gazette ishawekwa ya kwamba ati uki replace ID yako you're supposed to pay 1000. Sasa swali yangu ni nini? Wewe unaongea katika watu, lakini wacheni wachanue. Wacheni wachanue. Wakati Githinji wa Sugoi anasema ID ni free, aongeleshi vijana wa Kenya, anaongelesha vijana wa Somalia, akifikiria vijana wa Somalia watakuja huku wachukue kura, na hata wakichukua kura huku hata wao watasema ni one term. Si ni kweli?
Haya, haya.
So mimi nataka kuambia vijana tuketi, tujipange, tumfanye youth wing. Na Wanjiku Thiga unafanya kazi mzuri, mpigieni makofi Wanjiku Thiga vizuri, anafanya kazi mzuri kazi. Aendelee asiendelee? Aendelee, na ushikanishe vijana wote wa kaunti zote.
Vijana wote hao ndo wanang'ang'ana na mtu ya Sugoi. Na watu wamekuwa wakisema ya kwamba ati akipima, akiangalia, aoni ule mtu anashindana na yeye.
Sawa sawa.
Umesikia akisema hivyo?
Sawa sawa.
Ako na dawa yake ama dawa yake hana?
Haya, haya.
Riggy G ni dawa yake ama si dawa yake? Wapi wale wanasema ni dawa yake, ni dawa yake? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, wacha niwaitie anti yetu mama kutoka Naivasha. Dakika moja.
Serving you up.
Gen Z hi. Gen Z hi. I'm not a youth, but I get crushed. I needed to talk to my children. I needed to tell you, this is your fight. A vote against Kasongo is against for yourself. This guy has stolen your future. And we must make sure that he goes home. I also want to talk to my daughters here. This is not a fight for the faint-hearted. Uliona aliniweka njera juzi. Eh? When you come out, hata wewe kijana, ujue anything can happen to you, but you have to be focused. You have to be focused. You have to fight your space. Wasichana mpo? Mpo? Hapo, hapo, hapo. Tusukumane na hawa. Si ndio? Mpate viti.
Asante.
My disappointment, let me say this one. Because when I was campaigning for Kasongo, ilifika mahali nikaona mahali tumefika, kweli atachaguliwa na atachaguliwa na vijana. I asked him, Your Excellency, tell me, because these youth are going to elect you. Just tell me what plan you have for them. Alinijibuaje? Ah, Jane, hao tutawapanga. A serious question, because I know the kind of youth we have. Amewaambia mambo wengi, alafu ananiambia hao tutawapanga. Tusikubali awapange. Take your space. The future belongs to you. I needed to tell you, my youngest child is 38 years. So I'm talking to you as your grandmother and I'm telling you the future ni yenu, iko kwa mikono yenu. Tumekubaliana?
Haya.
Mmekubaliana?
Haya.
God bless you.
Sasa wacha niwaitie mbunge wa Embakasi Central, Mejja Ndong. Dakika moja.
DCP, DCP, Harambee, Harambee. Hey, leo nimefurahi. I'm very happy to see very many young people wenye wamekuja kusimama na sisi na wanasimama na chama and the people who believe in the leadership of the DCP. Kwa hivyo mimi nawashukuru na nawaambia tuendelee. Nataka kusema politics is not about the government. It's about the people. And the people, nyinyi, you are part of the people. Kweli ama si kweli? When you are part of the people, it is you to help us change what happens normally. Sasa ndio iweze kuwa favor ama namna gani? So hapa tukubaliane sisi wote twende tu register kama voter and we mobilize the others. The next tuhakikishe tumeamka mapema, tumeenda hapo polling station, kura tumepiga. Because what I have realized as a young person, hauna maisha kwa hii Kenya. Kasongo juzi amesema he will not talk about the striking lecturers because the minister is there. Kweli ama si kweli? He went ahead to talk about the roads. Mahali anajua kuna kitu atakura, kwani hakuna minister wa roads? He went ahead kuongea maneno ya housing. Kweli? Hakuna minister wa housing. Lakini ikifika ni mahali ya kuongea maneno ya youth, that is where he draws the line. Ama nani wanasaidika na lecturers? Wakati lecturers wako nyumbani, who are suffering? Yeah? Yeye because he doesn't feel that That is why he said maneno ya lecturers being on strike, hiyo sio ya, hiyo ni ya mimi. Lakini ya barabara kwa sababu kuna 10%, ya building kuna 10%, ya stima 10%, na hiyo mshahara analipa nyinyi hampati. Sasa hiyo he draw the line. Nyinyi muendelee kuumia, hivyo ndio anataka. And it is your time. Tutabadilisha na hiyo kura, na pia vile tumesema tusinyamaze, because if we don't fight for justice tutaumia sisi wo. I was the first one to be arrested. Ati mimi ndio nilikuwa na mobilize Gen Zs. Kabla hawa washikwe, mimi ndio nilikuwa nimeshikwa wa kwanza. Nikamuuliza Kasongo, ni ukweli nimemobilize hapa Nairobi sawa, na Kisumu nani ameenda? Ni mimi. Mombasa ni mimi nimeenda. Nyeri ni mimi nimeenda. Huko kwingine kote ni mimi nimeenda. Na kama ni mimi, si inaonekana niko na nguvu kuliko wewe? Si uondoke kwa kiti nikalie. If I can be able kumobilize Gen Z Kenya mzima, si aondoke nikalie, si nikumaanisha niko na support.
Haya.
Na kwa sababu lazima asigizie vijana. Sasa na ndio nasema we must fight together na so that we can be able to get justice.
Thank you.
Mungu awabariki, lakini mkirudi, please talk to those young ones.
Thank you.
Tuhakikishe wamepata nini? ID na wameregister kuwa kura. Harambee! Nairobi sisi tuko one time.
Asante.
Na pia mkirudi kwenu nataka msalimiane. Mungu awalinde, Mungu awatendee mema na tuendelee kusimama na chama ya DCP.
Thank you, thank you, thank you.
Asanteni.
Mwingine naita ni our governor aspirant for Nairobi, Irungu Nyakera.
Asante, asante, asante sana. Harambee! Harambee! DCP current administration has
Ya kuiba kura.
bani. Na ukienda pale kwa polling station uone mtu wa Burundi ana vote, ana register kuvote, piga picha, sio?
Asante. Asante, Governor.
Aondolewe hapo hivyo.
Thank you, Governor.
Na tumejitolea over the next 3 weeks tutakuwa kule Kariobangi tukifanya hiyo siasa, tushikilie kijana wetu.
Thank you. Asante.
Na Nairobi tunajua, mimi nasimama governor huku Nairobi. Kwa pamoja. Mimi najua Wanyoike akiingia watu watajua DCP ndio chama cha Nairobi, si ndio? Mtaitikia tuende hiyo safari sote pamoja.
Thank you very much. Thank you.
Asante sana. Mimi ni kuwaomba muendelee kutushikilia na muendelee kushikilia His Excellency Rigathi Gachagua na youth ndio chama.
Thank you, thank you. Wacha ni Governor. Asante.
Asanteni sana.
Asante. Kwa mwingine.
Hivi karibuni wataanza kuration stima ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rehearsal ya kuiba kura. Ndio anaanza kufunga saa 11, ndio ule wakati wa kuhesabu kura, na tunamuona 18. Neguo kana tiguo? Tulimuona ameenda hapa Ethiopia, amebusubusu huyo prime minister huko akifungua dam, si ndio? Lakini akirudi Kenya anafanya power rationing. Huyo ni mtu mwenye akaona akili timamu kweli? Tumeambiwa hapa na DPL, Malala amesema ule jamaa ametupatia ile Hustler Fund ya shilingi 500. Wewe kama ni mfanyikazi wa serikali ama mfanyikazi mahali popote na unalipwa shilingi 15,000, Kasongo huwa anachukua 2,000. Taxes ya SHIF, taxes ya NSSF, taxes ya housing levy anachukua karibu 2,000. Anachukua zako 2,000, alafu Hustler Fund anakupatia 500. Huyu ni mtu anafikiria ama afikiri? Harambee! Unajua nimesikia hapa yule Riggy G ndiye top shotter, si ndio? Si ndio top shotter? Top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Si tumuamshe na anthem ya top shotter? Tumuamshe na anthem ya top shotter. DJ, hebu tusikie top shotter, tujue ni nani top shotter.
Carry message. Revolution time is.
Sema nini? Na pahali wametoka wananchi wanasema nini? Wananchi wanasema nini? Mambo ni one term. Asanteni sana. Thank you very much. We'll be very brief because we have so many meetings and hatutaki kuwaweka sana. Let me first thank you, our young leaders, for creating time to come and engage with us and for making a very bold decision to pursue leadership. Leadership is a calling, and nobody will come to bring you leadership nyumbani. Wewe mwenyewe utatoka nyumbani uende utafute uongozi. So for you being here, we really appreciate. And I want to thank our youth leader, Wanjiku Thiga, for very good organization. And I have listened to our youth leaders who have spoken here, and I'm very happy. Let me appreciate the resilience and the sacrifice of our young people to liberate their country. This country is in deep trouble. We face extinction, we face anguish, and many challenges ahead. But God has been gracious to this country that our young people, the Gen Zs and the millennials, have taken a very firm stand that they will take an active role to liberate their country from oppression, from abductions, from extrajudicial killings, theft, mismanagement of public resources, nepotism, tribalism, and all other ills that bedevil our country, courtesy of one Githinji. Nyinyi vijana, nataka kumwambia pongezi. You know, on June 25th, when our young people came out in large numbers to say enough is enough, I, Rigathi Gachagua, was not even aware of the existence of the Gen Zs. I came to know that day that there is a group of young people calling themselves Gen Zs who have taken the country by storm. So even as William Ruto was accusing me of organizing the Gen Zs and funding them, I was not even aware of their existence. I, like everybody else, woke up to ask, who are these guys, new guys in town? The new sheriff in town. The young people had come of age and they had come to say, we are here and we are not going to take any more nonsense in this country. And young as we are, fearless, we are available for this country. And you made your point. And since that day, the Gen Zs are part and parcel of every conversation in our country. And that is the way it should be. Let nobody tell you that you are the leaders of tomorrow. No. You are the present and the future. And you must take your rightful place in our country. You are the greatest stakeholder in this country because you have longer to live than all of us. You must therefore be part and parcel of deciding how you will be governed and how this country will be governed. Because if things go wrong, you start to lose the most. And if things go right, you start to gain the most. Therefore, vijana wetu, what you are doing is the right thing, and you have a date with destiny. Let me say, I disagreed with William Ruto completely when I was his deputy about the killing of our young people and the abduction of young people. I could not reconcile my conscience as a father, as a leader, as a head of a household, that a government that was elected by the people could turn against our young people, abduct them, torture them, and kill them. I was unable to be part of that government. And I made a very serious decision on the 26th of June, 2024. I flew to Mombasa and held a parallel press conference with William Ruto. When he was calling our young people criminals, I called them my sons and daughters.
Many people try to stop me from having that press conference. Oh, you cannot speak when the president has spoken. But I say the president is behaving like an animal. I am not an animal myself, I'm a human being. And I must disassociate myself from his utterances. These are young people who are fighting for their country and for the right thing. And he is calling them criminals. And they are not criminals because what they were disagreeing with is what is criminal in nature. And I therefore affirmed our young people, and I said I want to be counted, that these are our young people, they are my sons and daughters, and they must be given a chance. And that's when I disagreed with William Ruto. After that day, until he threw me out of office, we never spoke again. He would just pretend to greet me in public, but he could not agree to face me because I would look at him at his face and ask him, why are you killing young people? So my good people, DCP is your home. This is the home of the Gen Zs and the millennials. And my mission is very simple. Is to help you, the young people, get rid of Kasongo and take your rightful place in the governance of this country. Nikimaliza, hata nikimaliza hiyo niende Wamunyoro nikapumzike, I'll be quite happy. Kasongo aende, vijana wachukue nafasi. Let me say, you guys are the majority in the